Kwangu mimi imenishtua sana kwa sababu Pilipili kama nilivyokuambia ni mtu ambaye ni mtu wa amani. Pilipili hapendi vurugu. Pilipili anapenda kucheka. Pilipili anaweza kukuchekesha wewe hata ambaye mfahamiani. Pilipili ana uwezo wa kujuana na mtu kwa haraka sana. Na inawezekana pia huo ndio ulikuwa udhaifu wake. Kwa hiyo kwangu mimi ilinishtua sana kwa sababu hana tabia za fujo. Angekuwa mkorofi mkorofi ningeweza kusema okay, ameingia kwenye eneo la kikorofi, kwa hiyo amestahili. Lakini ni kitu ambacho kimeniuma sana. Yeah.
Maisha gani unajifunza sasa kupitia hilo?
Yako mambo mengi tunajifunza, lakini kupitia hili I think ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe ulinzi stahiki, lakini pia kutokumwamini kila mtu na kuwa mwangalifu na mazingira ambayo unayapitia.
Kuna haja ya kuwa mtu maarufu ukawa na ulinzi.
Mimi nilikuwa nawalaumu sana wachungaji ambao wanatembea na mabodyguard, lakini sasa hivi nimeelewa kwamba wanahitajika kutembea na mabodyguard. Yaani kwa hatua tuliyofikia sasa hivi ni lazima uwe na walinzi, lakini walinzi ambao ni professional. Of course, pamoja na walinzi pia Biblia inasema, mimi Mkristo, Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wao wanaolinda wanakesha bure. Unaweza kuwa na walinzi afu walinzi hao ndo wakakuchoma vile vile, wakajua ruti zako zote na wakakusaliti. Kwa hiyo lakini ni muhimu sana kuwa na ulinzi, ni muhimu sana hata kama sio ulinzi ambao ni wa mabodyguard, basi uwe na mtu ambaye anajua whereabouts zako kwamba bwana, nimetoka sehemu fulani naenda sehemu fulani. Kwa wazungu kuna kitu kinachoitwa panic button. Kwa mimi naweza nika press button, ndugu yangu aliyoko mbali akajua kama niko hatarini na akanitrace. Kuna tracking device mtu anakuwa nazo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo teknolojia sasa hizi inaweza kutusaidia, ukajiweka chip ambayo microchip ya kutrack uko wapi, na kuna kuwa na panic button ikibonyezwa basi unajua ndugu yangu yuko hatarini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wasanii na watu ambao ni wakubwa wakubwa wanatakiwa kuwa navyo ili kuweza kuwa katika hali salama. Nitoe wito tusiwe watu wa tunaita nini, kuropoka ropoka, inakuwa sio kitu kizuri. Tujikite katika kutafuta taarifa zilizo sahihi. Mimi nimepigiwa simu kwamba Pilipili amefariki, ilibidi niende kuconfirm, sio kwa mtu mmoja, mara mbili mara tatu. Kwa hiyo hiyo ndio muhimu, ukishapata uhakika wa jambo ndipo ambapo unaweza ukasema. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana tupunguze kutoa taarifa ambazo hazina ukweli. Na sasa hizi kuna mapinduzi ya AI, mtu anaweza akatengeneza kitu kabisa, unaona kabisa kinafanana, lakini sicho. Kwa hiyo hiyo pia na tujiangalie sana.